Mimi jina langu Ahmed Salim Ahmed maarufu Bashut. Nashukuru nilikuwa naye marehemu, nilikuwa naye karibu, na moja katika sifa yake yeye akitupenda na sisi tukimpenda. Ni mtu mmoja aliyekuwa mwaminifu na mtu mmoja aliyekuwa mkweli katika viongozi waadilifu. Mimi naweza kusema sio kwa Tanzania tu, kwa Afrika. Ni kiongozi shupavu, kiongozi mwadilifu, kiongozi anayependa watu na aliyekuwa mkweli mpaka kufa kwake. Hakuna chochote ambacho kibaya tulikiona upande wake.
Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametufikisha leo katika siku hii muhimu, lakini siku ya huzuni kidogo kwa Wazanzibari tukikumbuka siku hii ambayo kipenzi chetu kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad alituaga dunia miaka 4 iliyopita. Lakini la pili, kama ulivyouliza swali lako, maisha hayajakuwa sawa sawa tangu Maalim Seif ametutoka. Tumekosa mtu ambaye alikuwa ni kiongozi mhimili, mshauri, muonyesha njia, jasiri, lakini amejenga taasisi Maalim. Kitu kimoja cha kujifunza kiuongozi wa kisiasa, Maalim Seif amejenga taasisi, amejenga viongozi ambao leo hii ndio ambao wanatuongoza, pale kazi aliyoifanya yeye na sisi tunaiendeleza kwa sababu alijenga taasisi. Lakini vile sio kujenga taasisi tu, alituelimisha nini hasa maana ya hiki tunachokifanya. Ni zaidi ya siasa tunafanya. Kuna kazi ametuachia ya kuikomboa Zanzibar, kuinusuru Zanzibar kutokana na mambo mengi na nyanja nyingi. Kwa hiyo tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Maalim Seif, lakini naamini kutokana na kazi aliyoifanya hasa ya kujenga taasisi, basi inatusaidia kuishi kwenye maono yake, na inshallah biidhnillahi tutaifanikisha kazi hiyo hivi karibuni.
Takriban miaka 4 tokea kufariki kwa Maalim marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, na tumekutanika hapa Unguja katika dua ya pamoja ya kumwombea dua mzee wetu marehemu Maalim Seif. Sambamba na hiyo, wenzetu Dar es Salaam na Unguja na Pemba wamekusanyika kwa dua hiyo hiyo. Tokea kufariki kwa Maalim tumeshuhudia kwamba yale mawazo yake yameendelea kudumu, pamoja na kwamba yeye hayupo, lakini mawazo yake yameendelea kuwepo na mafunzo yake yameendelea kusambaa zaidi kadri inavyowezekana, kwa sababu wakati yupo yeye watu walikuwa wanamfuata yeye kwa vitendo, lakini wakati hayupo sasa hivi yanayofanya kazi ni yale mawazo yake. Kwa pamoja na kwamba Maalim amefariki, ameondoka duniani kiwiliwili chake, bado mawazo yake yanaendelea kufanya kazi. Lakini kubwa ambalo linaonekana baada ya kufariki Maalim ni kwamba mwamko umezidi kuwa mkubwa, kwa sababu kumbukumbu zinaonekana kwamba Maalim alikuwa ni mtu wa busara sana, na zile busara zake pamoja na busara za wengine sasa zimekuwa zikichanganywa pamoja katika kupigania mamlaka haya ya Zanzibar ambayo tumekuwa tukiyapigania kila wakati. Kwa hiyo mabadiliko si makubwa sana kuondoka kwake na alipokuwepo, lakini mimi naweza kusema kwamba mwamko umezidi kuongezeka. Yale mawazo yake na ya wengine yamechanganyika sasa kuhakikisha kwamba mamlaka ya Zanzibar inapatikana, na hiyo ndio nachokiona baada ya kufariki kwa Maalim Seif Sharif Hamad.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumeadhimisha leo au kumkumbuka na kumsomea dua marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim Seif alifariki siku ya tarehe 17 Februari miaka 4 iliyopita. Hakika tumeondokewa na kiongozi wetu, tumeondokewa na mzee wetu, tumeondokewa na mzalendo wetu, tumeondokewa na maalimu wetu. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, amlaze pema peponi na amfufue katika waja wema siku ya Yaumul Qiyama. Hakika Maalim Seif hatosaulika, na kila siku nyoyo za Wazanzibari na za walimwengu Yumo ndani ya nyoyo zao. Maalim Seif anakumbukwa kwa mengi, anakumbukwa kwa uongozi wake, anakumbukwa kwa uzalendo wake, anakumbukwa kwa ualimu wake, anakumbukwa kwa ukarimu wake na mashirikiano. Maalim Seif alikuwa ni kiongozi, ni kioo asiyechagua mkubwa wala mdogo, asomjua anamjua, wote walikuwa wake. Maalim alikuwa mtu karibu na watu, akipenda watu, akitoa mashirikiano na watu. Kwenye shughuli za watu Maalim anakuwepo, kwenye misiba ya watu Maalim yupo, kwenye kuhani watu Maalim yupo. Maalim yupo, yupo, yupo kwa ajili ya jamii yake ya Wazanzibari na wananchi kwa jumla.
Hivyo ni kwamba ni Maalim Seif amekuwa mwalimu, alikuwa mzazi, mlezi, alikuwa baba, alikuwa babu. Kwa sisi wanasiasa wachanga ni kwamba tuna mengi sana ya kujifunza kwake, hasa katika mapito yake. Alipita katika mapito ambayo sisi tuna mengi sana ambayo ya kujifunza, kwa sababu amekuwa ni nembo ya harakati za siasa na uongozi katika Zanzibar. Amekuwa mstahamilivu sana, alikuwa muungwana sana. Pale penye mambo mazito ni kwamba alikuwa mwepesi sana kutaka kuzungumza na kuweka mambo sawa. Alihimiza sana umoja wa Zanzibari. Kuondoka kwake ametuachia pengo na kazi ambayo aloiacha ni lazima sisi tuisimamie, tuendelee nayo. Ni majonzi, lakini kwa kweli tunafurahia maisha yake. Wazanzibari tuna kila aina na sababu ya kujifunza na tuna kila aina ya sababu ya kuhakikisha kwamba yale mema na mazuri ambayo ametuachia, basi ni wajibu wetu sisi kujifunza na kusimamia, na inshallah kwa kadiri ya uwezo ambao Allah atatuachia, basi na sisi tuwe ni alama ya wale ambao watakuja, kama vile ambavyo yeye ameacha alama kwetu, na pia tunapaswa sisi tuwe alama kwa wale ambao watakuja baada yetu.